Crazy Rocket now available on PMBet.
Asante sana Omari, asante sana Azam TV kwa kurusha matangazo haya moja kwa moja na hatimaye mashabiki na Watanzania kwa ujumla kuweza kufuatilia kile ambacho kinaendelea ama kinatokea katika mkutano wetu hii leo. Lakini matangazo haya vile vile yanakujia moja kwa moja kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya habari vya klabu ya Simba, kwa maana ya YouTube channel ya klabu ya Simba, lakini vile vile Simba app ya klabu yetu ya Simba. Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana na asanteni sana kwa kuitikia wito wetu. Leo tuna jambo kubwa, tuna jambo muhimu, tuna jambo la kihistoria, jambo ambalo linakwenda kusimika Simba mpya ya miaka ya baadaye. Mbele yenu tupo na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, ambaye muda si mrefu nitampa kijiti hapa aje atupe dira baada ya Simba kumpata kocha mpya Abdelhak Benchikha. Lakini ninayo furaha kubwa hii leo kuwatambulisha kwenu kocha mpya wa klabu ya Simba ndugu Abdelhak Benchikha. Nyote mnafahamu ya kwamba tarehe 24 tulimtangaza rasmi kuwa kocha mkuu mpya wa klabu ya Simba, na jana tarehe 27 majira ya saa 5 usiku akawasili Tanzania rasmi kuja kuanza kibarua chake. Na leo asubuhi amekuwa na kikao na benchi la ufundi, kwa maana wale waliopo kazini na yeye pamoja na wale ambao amekuja nao kuja kuzungumza mawili matatu. Yeye mwalimu amewaambia mipango yake na malengo yake, na wale vile vile wakamueleza mwalimu Simba ikoje. Na baada hapo majira ya mchana mwalimu akawa na kikao na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba, na hii imefanywa makusudi na kwa mara ya kwanza ili bodi ya wakurugenzi imueleze mwalimu historia ya klabu ya Simba, malengo ya klabu ya Simba, falsafa ya klabu ya Simba, maono ya klabu ya Simba. Ndiyo maana mchana wa leo kukawa na kikao kirefu baina ya walimu wetu wapya pamoja na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba. Mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye mnamuona hapa amekuja na wasaidizi wake wawili. Amekuja na msaidizi wake ambaye atakuwa ni kocha msaidizi anaitwa Farid Zemit, na amekuwa naye katika project mbalimbali, na mafanikio ya Benchikha ni mafanikio ya Zemit kwa sababu wamekuwa kwa muda mrefu. Lakini vile vile amekuja na kocha wa viungo, fitness coach, ambaye ni Kamal Bojnane. Yeye vile vile wamekuwa akifanya kazi kwa pamoja na kazi ya mafanikio. Kwa hiyo tumechukua package nzima kuja kutufanyia kazi ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo muda si mrefu nanyi mtapata nafasi ya kumsikiliza Mwalimu Benchikha, naye awaeleze mipango yake na malengo yake kuelekea kwenye safari yake hii mpya ndani ya Simba Sports Club. Lakini mwishoni kabisa tuko na ndugu yetu Khalid Tamim ambaye yeye atakuwa akimsaidia mwalimu kwenye upande wa translation. Mwalimu anaongea Kiingereza pamoja na Kiarabu, lakini yuko very comfortable kwenye Kiarabu kwa sababu ni lugha yake mama. Kwa hiyo Tamim atakuwa akimsaidia mwalimu kwenye kutafsiri kutoka Kiarabu kwenda Kiswahili. Lengo letu kila Mtanzania apate kufahamu na kujua ujumbe ambao amekuja nao Mwalimu Abdelhak Benchikha. Na sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha CEO wa klabu ya Simba aje atueleze kinaga ubaga juu ya ujio mzima wa Mwalimu Abdelhak na Simba sasa inakwenda kupiga hatua gani baada ya kumpata kocha mwenye wasifu, kocha mwenye sifa, Kocha mwenye ubora, kocha wa hali ya juu kweli kweli, na huyu ndiye anakuwa kocha mwenye nyadhifa kubwa katika makocha wote 16 wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Abdelhak, welcome.
Thank you.
Yes. Coach de sio, karibu.
Asante sana. Waandishi wa habari, awali ya yote, kwa niaba ya Simba Sports Club nipende kuwashukuruni sana kwa kufika kwenye tukio hili muhimu sana kwa klabu ya Simba, lakini pia nieleze wazi kwamba leo hii tunatamatisha shauku ambayo ilijengeka kwa wiki kadhaa zilizopita, na niseme wazi, haikuwa kazi rahisi kwa sababu tulipata CV nyingi sana na ilibidi mchakato huo pia wa umakini mkubwa, kwa sababu lengo letu kama club ilikuwa ni kumpata mwalimu ambaye anaweza akatupeleka mbali. Na kimsingi unapotafuta walimu wenye sifa hizo sio process nyepesi, na naeleza hivi ili tuendelee kutoa elimu kwa mashabiki wetu kwamba tunapotafuta mwalimu pia kuna muda ambao watu wanaweza kutamani iwe haraka sana, lakini kuna taratibu za kimikataba, kuna taratibu za mwalimu labda yuko sehemu nyingine, kuna taratibu za ujaji ndani ya nchi, kwa sio jambo ambalo ni jepesi sana. Kwa mara nyingine wote tunanyamaza, lakini tunatamani mara nyingine kuwafanya watu waelewe kwamba kumpata mwalimu mzuri ni mchakato mrefu sana, na ni jambo la muhimu kushukuru hapa ni kwamba sasa tuko naye mwalimu hapa. Hili ni la kwanza. La pili, nikiangalia kwa umuhimu wake ambao najua mtataka mniulize, ni swala la mkataba wa muda gani. Mwalimu Benchikha atakuwepo na sisi kwa mkataba wa misimu miwili, maana yake ni kwamba msimu unaoendelea na msimu unaofuata. Hili ni la muhimu sana kulizingatia. Lakini jingine ambalo ningependa kulisema kabla sijamkaribisha yeye mwenyewe kuzungumza nanyi au nyinyi kumuuliza maswali ni swala la kuomba support kubwa kutoka kwa mashabiki wa Simba, wanachama na wapenzi wa soka. Mwalimu anapokuja kama hivi kunakuwa kuna matarajio makubwa kupitiliza. Kuna haja ya kuwa watulivu wakati mwalimu anafanya kazi, kwa sababu pia ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana. Tumpe fursa ya kuweza kufanya kazi kwa kadiri anavyoweza. Niseme wazi, bodi ya Simba, management ya Simba imempa mwalimu Benchikha uhuru wa kufanya kazi, na nitumie fursa hii kusema Simba sio club ya kumpangia mwalimu nani wa kucheza, nani wa kutokucheza. Hili ningependa niliseme wazi kabisa, kwa sababu sisi ni klabu ambayo tunaamini ni klabu bora kabisa Afrika. Hamwezi mkafanya hivyo bila kumpa mtu uhuru wa kufanya kazi. Mwalimu Benchikha yeye ndiye mwalimu mkuu, yeye ndio atakayeamua, yeye ndio atakayetekeleza. Na kwenye upande wa technical yeye ndio mwenye cheo cha juu kabisa cha maamuzi. Jingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba ambalo Ahmed nimshukuru amelizungumzia ni kwamba amekuja na makocha wenzake wawili, na hawa ambalo Ahmed labda nilijazie alipozungumza ni kwamba ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, ndio aliyoshirikiana nao kwenye kuchukua ubingwa wa Super Cup baada ya kuwafunga Al Ahly. Nadhani wote tunajua. Kwa hiyo ni walimu wenye uzoefu mkubwa sana. Lakini jingine ambalo nadhani public ingependa kulijua ni kwamba Mwalimu Farid yeye amefanya kazi na Mwalimu Benchikha kwa miaka 30 pamoja. Kwa ni watu ambao wanajuana fika kitabia, kiufundi na mambo mengi kadha wa kadha. Na Mwalimu Kamal yeye ambaye ni fitness coach, yeye basically wenzetu ana uraia, yeye ana uraia mbili ambao ni Algeria pamoja na Spain, na ni mwalimu ambaye ni wa kiwango cha juu kabisa kwenye eneo la fitness. Press conference hii sio yangu mimi na Ahmed. Press conference hii ni ya Mwalimu Benchikha.
Coach, this is not our press conference. This is your press conference. I would like to take this opportunity to welcome you to
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.